Yako hata wewe.
Usalama barabarani wa Tanzania ni jukumu letu sote wa Tanzania, hatutaki ajali wa Tanzania, tunataka kuishi salama wa Tanzania.
Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Aibu Yako Hata Wewe kinachoruka hapa ITV kila Jumatatu saa 4 usiku na katika mitandao yetu ya Instagram na YouTube at ITV Tanzania. Kipindi hiki kinaletwa kwako na Jeshi la Polisi kwa ushirikiano na ITV. Kipindi kinahusu makosa mbalimbali yanayofanywa na watumiaji wa barabara kama madereva wa magari, pikipiki, bajaji, wasukuma mikokoteni, waendesha guta na toyo. Leo kipindi kinawamulika watumiaji vyombo vya moto wakivunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa makusudi, kwa kutotii na kutoheshimu alama za barabarani. Kila dereva anatakiwa kufuata na kutii alama zote za barabarani. Alama hizo ni alama za amri zinazoruhusu, mandatory signs, alama za onyo, warning signs, alama za taarifa, informative signs, alama za maelekezo, direction signs, na alama za amri zinazozuia, prohibitory signs. Kosa la kutumia barabara zenye alama ya kukataza kupinda kulia au kushoto linaangukia kwenye sura ya 168 kifungu namba 113 cha sheria ya usalama barabarani kinachosema kushindwa kufuata alama za usalama barabarani. Dereva wa gari namba T667 DYW ukiongozana na lori lisilo na namba nyuma, alama ya katazo la kukata kulia ipo dhahiri kushoto kwenu na ikitoa maelekezo ya kunyoosha na kwenda kugeuzia mbele. Nyie mmefumbia macho na kwenda kinyume na katazo na maelekezo yaliyo wazi. Aibu! Aibu yako hata wewe. Lori la mafuta lenye tela namba T621 CFM, nawe bila wasiwasi unavunja sheria ukiamini kwamba uko sahihi kabisa. Daladala lenye usajili namba T372 DVR, katazo umelipita kama hulioni, maelekezo yake ndiyo ukayafumbia macho kabisa, ukihisi walioweka wamekosea. Aibu! Aibu yako hata wewe. Dereva wa basi la wanafunzi wa shule ya awali na msingi ya St. Claret, unapovunja sheria hii ukiwa umebeba wanafunzi, huoni unawaweka kwenye hatari ya kupata ajali iliyoko ndani ya uwezo wako kuizuia? Aibu! Aibu yako hata wewe. Adhabu kwa makosa haya ni faini au unafikishwa mahakamani na kufungwa kifungo gerezani, au adhabu zote mbili, faini na kifungo. Kwa makosa haya ya makusudi, kuna haja ya kukazia adhabu ziwe kali maradufu ili kukomesha uvunjifu huu wa sheria, kanuni na taratibu, ili matumizi ya barabara na vyombo vya moto yawe salama kwa kila mtu. Kila mtumia barabara ana haki na wajibu wa kutii sheria na kanuni za matumizi bora na sahihi ya barabara. Jeshi la polisi linatoa angalizo: ukikamatwa utawekwa mahabusu na kuandaliwa mashtaka na kupelekwa mahakamani bila kujali wadhifa wako. Sababu ni wewe kutoheshimu na kutofuata sheria ambazo ukiwa dereva unapaswa kuzifahamu na kuziheshimu, na pia kuepukana na vifo, majeruhi au uharibifu wa mali na miundombinu kwa uzembe tu. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania anawataka wamiliki wa vyombo vyote vya moto kuhakikisha wanatii sheria bila shuruti. Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Aibu! Aibu yako hata wewe.
Salama barabarani ni jukumu letu sote wa Tanzania. Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. MC Pilau.
Wa Tanzania, wa Tanzania.